Tarudisha kwa sonara kwa sababu ni nzito. Masaibu ya ndoa, Stamina huyu. Na ilikuwa tu juzi tulikuwa na sherehe yake, ikakuwa bonge la ndoa. Anasema akifa tafadhali mke wake asije pale, kwa sababu akija atamka na zabange mtu makofi mengi sana. Ndoa baba.
Aliwachwa. Anasema ndoa ndoana.
Ndo maana yake. Na yeye alifanya makosa akaenda akatoa samaki katika maji ya nje ambayo imejaa misukosuko na magharibi.
Okay, ni wapi pazuri zaidi ya kupata mwanamke? Kuna wenye wanasema kanisani. Ukienda kanisani utapata wanadada wenye wametulia, hawana ezengwe mingi.
College?
Mukikutana college, ile mukikutana college.
Mimi nilipata wangu college.
Oh, mulikutana college. Ah, mke mzuri huyo.
Mimi nilikuwa mwalimu pale. Yeye alikuwa mwanafunzi.
Wewe ulikuwa unakula kifaranga. College nakubaliana mwalimu kuwa boyfriend wa mwanafunzi.
Si mtu mzima na mimi pia mtu mzima.
Oh, oh. Alafu tena hii yako nayo unichanganya. Kwa sababu kwanza bibi yako unasema ni mkubwa kukuliko. Na wewe ulikuwa mwalimu wake. Na wewe ukaenda ukaoa mwanafunzi wako ambaye ni mkubwa kukuliko. Ai, inanichanganya lakini hebu niulize.
Niulize baba.
Wengi pia wanasema kwa baa. Kwa baa. Kwa baa katika Kwa masehemu za burudani ambao ni mwanamke ambaye unampata pale, unampata kweli huyu naye ni anakunywa pombe, hii ndio raha yake.
Unapata mke kabisa kwa baa?
So mkienda naye pale sio mtu wa kutaka kumbadilisha. Atabadilika mkiwa kwenye ndoa. Unanipata? Kanisani wengi wanasema, wengi walio kanisani ni kujifanya tu wengi. Nasikia kuna wasichana wakora kabisa ndani ya kanisa.
Mbona mimi naona kanisa ndo sehemu shwari kupata mke.
Wengi wanasema usijaribu kabisa. College pia wengi wanapinga college.
Afadhali ujaribu ba.
No, watu wanapinga college kabisa hapa. SMS zinaingia. Wanasema ho, huyu anaweza kuwa girlfriend wako tu mkiwa college. Mkitoka ndio apate kujua pesa ni nini. Unajua, na kwa wewe unatafuta kazi kama yeye. Unajua Mungu katika changamoto zinazofanana, unless sasa hizo ni zile hadithi za Aluflela ulela zile za, oh, unajua we met in college.
Abunuwasi zile.
Mapenzi yetu ikanoga.
College sweetheart, inaitwa college sweetheart.
Inaoga nini na mboga.
Hebu ngoja kidogo. Basi sehemu mwafaka kupata mke mzuri, mke mwema ambaye ametoka mbinguni, unampata wapi?
Mimi siwezi kukupatia sehemu.
Wewe ulipata wapi?
Mimi siwezi, sisi tulikutana wapi na mke wangu? Katika bash. Ilikuwa ni katika party. Ilikuwa katika party. Katika party tulikuwa tunazungumza pale nini? Tukaanza tu urafiki pale. Party ilikuwa ni ya dadake ambaye alikuwa ni rafiki yangu.
Oh. Okay.
Nikiwa ni dadake ameniita katika ile party. Unanipata? So katika ile party hamna, mimi nikamuona. Kuongelea hapa pale ndira ndoa ndani.
Hololo.
Unanipata?
Naipenda.
Pia kuna wengi wanasema kukutana kazini pia ni kitu kizuri. Mnaonana, mnakutana, mnajuana. Unajua pilots wengi wanakuambia mimi nimemuoa air hostess.
Okay.
Manake tuko na yeye kila wakati ananielewa zaidi. Wanakuambia namna hiyo. Kwaya kanisani pia mnaimba pamoja. Unasikia mzee anapiga bass pale, wewe unapiga tena, mnaenda dakika moja mnaenda kufundishana kikwaya kabisa. Hebu nipe bass, nipe bass. Hebu nipe tena, tena.
Nipe tena one.
So baadaye mnasema okay, bass yako, let's go practice more. Let's go practice more.
Mo, sasa ndio mnaenda kuna mna practice more.
Mna practice. Sasa inatoka kwa wimbo inageuka kwa mamilio mengine. Unanipata? Lakini mtakapopatana doesn't matter.
Mbavu sana.
Ni nyinyi watu wawili msikizane, mpendane.
Msikizane vile mtasonga mbele. Ndo manake, ndo manake.
Unanipata? Mnaweza patana kwa bar na usitukie mumeoana na hiyo pombe yenyu na sisa yenyu na kila kitu, na mkapendana na ndoa yenyu ikawa ya baraka. Mkapatana kwa kanisa mkiwa ni tena ndoa ya mavurugano kabisa, kwa sababu huyu anasoma New Testament, wewe uko kwa Old Testament, hampatani kabisa.
Old Testament itakuwa makosa. Wewe uko kwa Genesis, mwenzako ako Revelation, itakuwa ngumu.
Revelation unajua inakuwa ngumu. Mnastukia mnapatana pale kwa beach tu. Beach ni nzuri manake unapata kujua mtu full full.
Lakini beach unajiuliza ataletwa na nani?
Sasa kila amekuja peke yake.
Na uzuri ya beach unajua ameswim, eh? Ile makeup haiko nini, unampata full full.
Kwa hivyo unapata kitu original.
Unaiona full full kipopo, eh? Hakuna kitu imeongezwa kwa nguo. Hakuna kitu imetolewa.
Kuna vitu viongoza kwa nguo, ongeza kwa nguo.
Nasikia watu wamesona godoro kwa nguo. Watu wamesona. Sasa
No, Jalas, you're not serious. Watu wanaweka godoro kwa makalio.
kabisa. Kwa makalio tu ako tuna shapes mzuri.
So what happens akivua ile, oh, sorry, what happens wakati mko wawili, alafu bahati mbaya nini inafaa ivuliwe?
Sasa anavua tu ndio sasa nakutana na skeleton full full. So utakayepatikana naye pale popote, aisuru si tunawatakia kila laheri. Ndio.
We, kuna mtu amesema, I think amekubaliana na yeye, anajulikana kama Arafat, eh? Anasema bana, mimi nakubaliana na mke mzuri sio ati unasumbukana unampata wapi. Ujiulize unamweka nini kwa kichwa, unamwekea nini akilini mwake ili awe mke mzuri. Akili kichwani. Naipenda hiyo. Kumbuka kwamba sio mrefu.